The Playlist.
Tambwe.
That's my name, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. I told you leo nitakuwa napiga mastori na ROSTAM, Roma na Stamina, wana ngoma mpya na mastori kibao. Na of course kila kitu leo kitakuwa kinafahamika, au sio? Hawa washikaji kwanza ni watani sana, lakini wakikutana kwenye ngoma wanakuwa na userious fulani. Again utani unakuwa unahusika. Roma anaweza akawa anamwambia Stamina, kwa ufupi wako huo, huyu mtoto si umempataje huyu? Alafu akawa anamtakia birthday. Anyways, Stamina inakuwaje? Roma inakuwaje?
Tuitikie kwa pamoja kama kundi au?
Si ni ROSTAM.
Na moja mbili tatu, anza kusalimia.
ROSTAM inakuwaje?
Poa.
Poa.
Stamina inakuwaje?
Shwari.
Roma inakuwaje?
Mambo.
Mabaya.
Kwa nini?
Mko poa?
Kama kawa.
Tuko poa mzee.
Sawa, acha kwanza nianze na Stamina ya. Kwenye ngoma ya Now You Know ambayo tumetoka kuisikiliza hapa.
Kazi imeanza.
Mko na Khaligraph Jones, Papa Jones ya.
Yeah.
Story niliyokuwa nayo mimi ni kwamba alichofanyiwa Fid Q kwenye ngoma ya CNN ndicho ambacho Stamina alikifanya. Fid Q alienda kuingiza kwanza verse kwenye ngoma ya CNN na Ngwea, alafu Ngwea akaja bas toa location, toa code, someka. Fid akamwambia majani, inabidi turudie hii verse. Ndio ikatoka ile verse, au sio?
Eh.
Ilibidi urudie verse kwenye ngoma ya Now You Know, right? Ni baada ya kuona kwamba jamaa wameminya sana.
Si. No. Na tulivyokuwa tunairekodi mara ya kwanza, nilirekodi kama sababu zote tulikaa sana studio siku zile mpaka usiku. Nikasema hivi basi mimi narekodi demo verse. Sawa eh? Narekodi demo verse kwa sababu ni haraka.
Demo verse.
Then nikirudi nikakae chini ndo nichore verse nyingine mpya. Kwa hiyo nikaweka demo verse ili mradi tumalize session kwanza, kwa sababu sikuna take two ya kusikiliza. Kwa hiyo tulivyokuja kusikiliza nilivyosikia nikasikia nikasema sijalizika na hii verse. Kwa hiyo nahitaji kuchange nipige verse nyingine. Na verse ile mimi nimeipigia huku. Huyu verse yake kaipigia kule kule ndio hiyo hiyo. Mimi peke yangu ndo ambaye nimetuma verse kutoka huko.
Ilibidi uje ubadilishe baada ya kuona hawa jamaa kuna mtu alikuja ikabidi aanze kuimba hata style alikuwa nayo mwanzo, lakini ikabidi aiongezee energy zaidi.
Hamna, hamna, hamna. Ni ufanyaji tu wa kazi. Ukiona kitu hichi
Lakini verse mwishoni Roma anasema yeye ameandika hapo hapo kwenye ngoma ya Now You Know.
nani Roma? Ni yeye na kweli aliandika siku zile studio na akaingiza siku zile zile. Kwa hiyo
Ilikuchukua muda gani mpaka kuichora tena hiyo verse?
haikuchukua muda. Nadhani ni baada ya siku mbili tu nikatuma.
Oh yeah? Sawa. Na kuna line ambayo umemtaja humu ndani Huda, na Huda alikuja hapa kwenye the playlist. Tukamwambia kwamba bana kuna
Na nilikuwa nasikiliza interview.
na nataka niamini kwamba ile post iliyoipost kumjibu Huda lazima Roma atakuwa alichangia kitu. Nataka niamini kwa sababu yule sio Stamina wa kuandika, hawezi kuwa na mwandiko ule. Anawezekana akawa na mwandiko ule, lakini lazima Roma atakuwa aliplay part. Niko right mpaka haiwezekani.
Hamna, ni mimi. Ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi.
Roma atakuwa alizoom ile afu akajua hii tumrudishie hivi.
Ni mimi.
Mwana unataka unitie ubaya.
Hamna. Na kujua mwandiko wako
Unataka unitie ubaya.
Ni mimi bwana, hakuhusika.
na IQ, na wazidi kwa IQ.
Kwanza mimi siko Insta miaka sijui ya ngapi.
Si mlikuwa wote Sinza.
Hamna, mwana anaishi sana Morogoro kuliko Dar. Kwa hiyo mawazo yake mengi yanakuwaga kule.
Lakini Roma aliplay part kwenye yale majibu. Anyways, kumtaja Huda pale kwa kusema kwamba unapeleka posa ilikuwa ni kitu real au ulikuwa unataka kuchukua mashabiki wa Kenya?
Nianze kwa kusema kwamba kwenye uandishi wa line kuna vitu lazima uvizingatie. Hii collab ni ya Kenya na Tanzania. Kwa hiyo nilitaka nionyeshe ushemeji, yani mimi naweza nikawa shemeji wa Kenya, unajua eh? Ehe. Kwa hiyo nikaangalia pale haraka haraka, mimi nikampoint Huda kwa sababu ukiachana mbali na yote, Huda namuelewaga tu. Sio kimapenzi. Yaani namuelewaga tu, napendaga kumwangalia nini style yake, yani vizuri.
Ushawahi kuslide DM?
No, sijawahi hata siku moja. Sijawahi hata siku moja.
Kwa hiyo unamuelewa tu Huda naye.
Namuelewa tu yani, so kumuelewa mtu sio lazima awe kwenye engo ya mapenzi. Mimi namuelewa tu.
Alikuja hapa first of all, lakini alisema nani huyo, aliuliza nani huyo, ni kama vile hamjui hata Stamina ni nani.
Afu mbona usemi kama alisifia na sauti nzuri? Mbona hicho kipengele ukisemi mwanangu?
Sinakuja. Alianza kwanza nani huyo kwanza. Lakini mshikaji kishaenda sana Kenya bana, Stamina akapiga ma media tour.
Ya, unajua inatokea yani kwa sababu hujui yeye anapenda kusikiza muziki gani wala anafuatilia muziki gani. Kwa hiyo it's happened. Kuna watu wako hapa hapa. Mimi juzi juzi niko zangu Morogoro huko ndani ndani Mlimba. Kuna mwana mjui Roma akanishangaza. Kwa hiyo inawezekana. Sasa kama Huda kutoka Kenya ananijui mimi, unafikiri yule mwana wa Mlimba yuko hapa hapa Tanzania anamjui Roma inakuwaje?
Umempitia Roma hapo.
No, kweli na nilimwambia. Na nilimwambia sio lazima ujulikane na kila mtu.
Sasa inawezekana ulimwambia, lakini mimi hadi Ushahidi wa clip ninao. Sasa sijui una ushahidi gani? Maneno tu hivi.
Sema jina la nyimbo hiyo ambayo unaizungumzia ndo linaweza likamaliza majibizano yenu. Now you know.
So now I know kwamba Uda mjui Stamina.
Limeisha hilo.
Sasa hivi Uda ananijua.
Anakujua. Ah, si kwa sababu ya Tambwe.
Sawa mshenga. Umetisha.
Yashakuwa hayo tayari.
Hatari sana. Anyways, katika verse ambayo iko kwenye hiyo Now You Know, bwana Stamina, unasema kucheka cheka na masnichi staki, wameshachezea block kwenye simu hawanipati, busy na tour show collab nchi za kati, na shangaa unanidis, una hata mchongo wa laki.
Yep. Yeah.
Definitely hapo ulikuwa unamchana Edu Boy.
Siwezi kupoteza mashairi yangu hivyo.
Yeah. Sababu
Siwezi aise. No, siwezi kupoteza mashairi yangu.
Sababu Edu Boy alisema kwamba bwana Stamina kubebwa noma sana kwa kusafiria nyota yani.
Ni labda yeye anayataka mashairi kuyatumia yeye kwenye engo yake, ila mimi wala sijamlenga na siwezi kupoteza mashairi yangu hivyo aise.
Ulikuwa unamlenga nani?
Nimemlenga mtu yoyote ambaye anajua kabisa ni behind the back ana snitch. Kwa hiyo ndo mimi siwezi kucheka cheka nao. Kwa siku hizi wanachezea block, ukileta ujinga unachezea block.
Tukitoa Edu Boy nani mwingine umemblock?
Snitches wako wengi tu. Mimi ukileta snitch na kublock tu. Kwa sababu nini? Hatuna mchongo na wewe mzee. Mimi na bond na watu ambao tuna mchongo nao. Kama tunapishana, unaleta issue za kiwaki, unakaa pembeni, mimi naisonga na maisha yangu kwa sababu kuna kitu chochote hapo uongezi. As long as mimi ndo natafuta ugali wa nyumbani kwangu na mimi na mke wangu na familia yangu. Eko tu unachezea block vizuri tu.
Hana hata mchongo wa laki.
Una hata mchongo lake, sasa tunaongea nini?
Wewe unataka mchongo kuanzia ngapi?
Mchongo hata ukiwa shilingi 100. Cha msingi ni mtu kama mnakaa mezani kwa upendo. Usio tu mtu anakuletea dili za hela afu analeta michongo yake wake, hela inakuwa haina maana. Tukae mezani, upendo uendelee na hela ziendelee kuingia.
Okay. Umesha one block sasa hivi Edu Boy?
Sikumbuki aise. Kikweli sikumbuki.
Lakini yeye alikuja hapa kwenye the playlist siku ile, na moja kati ya argument yangu mimi na yeye ilikuwa ni hivyo hivyo, kuwapitia watu kama njia yeye kutaka kujitengenezea attention na nini. Nilimuuliza hapa, nikamwambia unafanya hivyo, is it for real, is it for hip hop, is it for rap, au kama njia ya hold up, hold up, hold up, au ni kama njia ya wewe kutaka kutengeneza attention.
Mimi sasa kitu ambacho sipendi. Kiki.
Akanijibu hapa, hilo jibu lipo huko, tukaachana nalo. Lakini moja kati ya kitu ambacho yeye alikisema ni kwamba kwenye rap yeye alichokuwa anategemea kama vile akimchana mtu kama Stamina arudi kwenye ngoma naye amjibu, lakini Stamina akarudi kwenye Instagram akablock. Yeah. Na ile beat alisema ipo for free.
Reply zipo nyingi sana. Reply sio lazima ni kujibu kwa mashairi yangu. Mashairi yangu mimi nahisi ni biashara sana. Mimi nahitaji mke wangu aende chooni kila muda. Kwa hiyo nadhani nataka kutumia mashairi yangu kwenye kufanya vitu vyangu vinaenda vizuri. Siwezi kupoteza mashairi yangu kwa ajili ya kujibishana bila mantiki yoyote. Siku hizi ni muziki ushakuwa biashara. Tunabishana tunaweka nini mezani? Jibu nililomchagulia peke yake lilikuwa ni block kuliko mashairi yangu. Alafu kitu kingine ni hivi ambacho ye hajui labda kwa nini mimi nimemblock. Mimi sipendi udisi afu tukionana uchekecheke.
Ah, ndio maana kucheka cheka na masnichi staki.
Unacheka nini? Unacheka nini sasa? Kausha, umepiga no, umedisi na wewe kausha, piga kimya. Msimchongo mchongo babu. Ndio hivyo sasa tunakutana unacheka cheka nini sasa? Kwa hiyo mi sikuona kama ni kubwa sana kwangu. Kwa hiyo nikasema adhabu yake huu ni block, lakini sina hard feeling. Hata nyimbo yake ametoa juzi inaitwa nini?
Oh yeah.
Kuna cover, kuna mbwa kavaa miwani, siwaoni, sikuoni. Naisikiliza nao kwenye simu.
Okay.
Naisikiliza kwa hiyo yeye hajui. Mimi sina hard feeling naye.
Inawezekana unasikiliza ili ujue kama amekupitia tena.
Ila no. Mimi hata akinipitia kwa sababu siwezi kumjibu tena. Cha msingi tu nataka tu ajue kwamba kuna level of respect. Mimi kila siku naishi na Roma, kuna level of respect.
Yeah.
Mimi kuna mipaka siwezi kuvuka kwa Roma.
I like that.
Wala kuna mipaka Roma hawezi kuvuka kwangu mimi. Kwa lazima kuwe kuna level of respect.
Oh yeah.
Kwa hiyo haimaanishi kwamba eti ndio ugomvi sijui nini. Tukikutana akinisalimia nitamuitikia vizuri na hata peace na sina beef lolote. Ni mambo ya kibiashara.
Na hata beat ukipewa unaweza ukarudisha nini hizo lines?
No, siwezi. Hiyo ni sikuficha, hiyo sitoweza. Mimi siwezi kujibu diss, sijibu diss yote kwa mstari. Yeah.
Nilitaka nikupe beat hapa tuone.
No, siwezi.
Lakini block kizazi.
Mashairi yao tuyatunze, tuyatumie. Kuna mambo ya album, kuna vitu vingi, kuna collab.
Sawa, Roma. Mei 1 uliposti picha ya Mheshimiwa Sugu kumtakia birthday, lakini ukasema happy birthday, ukamtag Faiza Ali, alafu oh sorry happy birthday bro, Jongo ukamtag mwenyewe Sugu. Ni hichi kitu pia Idris One anafanya fanya Idris Sultan kwa kutania watu na nini. Ni kwamba wewe na Sugu mna vibe hiyo, mna utani huo. Ulikuja hapa last time kwenye the playlist na moja kati ya ngoma ulizochagua nadhani ilikuwa ni muda mrefu. No, hayakuwa mapenzi ya Sugu.
Haya kwa mapenzi.
Yeah. Mna vibe hiyo, mna utani huo mpaka unaweza ukashare kitu kama cha namna hii.
Au he's my brother, unajua ile tumekuwa washikaji kwa kipindi kiasi fulani, tunafahamiana, tunawasiliana. Lakini tena hilo ni vizuri umeniuliza pia niliweke wazi. Mimi bwana na tatizo moja. Mimi nina mwezi wa 6 au kama sio wa 7, kipindi kiasi. Mimi sipo Instagram. Mimi account yangu watu wameihack muda mrefu. Kama sikuwahi kusema hapa, nadhani leo kusema somewhere.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sipo kabisa Instagram. Yaani mimi nikizama nimezama labda kwa wife, tunatumia account yake kucheck check nini kinaendelea. Napambania mpaka leo haijaja. Lakini ukisearch Roma, zinakuja Roma kama milioni. Kuna Roma Zimbabwe, Roma 2030, Roma Tanzania.
Yeah. Kuna nyingine nadhani inaitwa Viva.
Kwa hiyo naonaga you understand. Hata watu wa media wanaweza kaandika habari ya Roma afu akatagi Roma underscore Zimbabwe. Yaani sio mimi. Sasa mimi siwezi kuwa na followers 9,000, 10,000. You understand? Na watu wengi. Ilipotea ikiwa na watu kama 800,000.
Inawezekana pia.
Sasa kuna account nyingine unaweza ukaizoom ukaona si kama hadithi yako yule na nile.
Naye.
Yule mwana akamwambia Morogoro ibuka.
Aje iwe.
Nitamhadisia tambo baadaye. Kwa hiyo mimi sipo Instagram. So hata hicho anachosema kimeandikwa sio mimi. Unanielewa vizuri?
Ni nani wewe sasa?
Sijui, lakini lazima tutakuwa Roma Viva, Roma nani. Nakutana hizo sana. Roma uliposti kwamba unaachia nyimbo yako mpya sijui siku fulani. Sio mimi, lakini mwenyewe Instagram ndio unaona matumizi ya mitandao yalivyo. Hapa Instagram ukiandika hata LilOmmy zinaweza zikaja hata 200. Lakini wewe ya kwako kwa kuna nyingine fan page, kuna mwingine anaamua tu ajiite hivyo moko biashara mbele anaweka tu kinukta na anachukua picha zako anapost. Sasa mimi kuna mtu naona kabisa anaoja Roma anaenda kwenye show Mtwara. Anatafuta picha yangu yote afu anapost Mtwara nakuja. Naye anajiita Roma Tanzania. Na wazuiaje? Yaani hiyo ni changamoto na sio kwangu, naona inawakuta watu wengi maseleb wengi. So mimi sipo Instagram mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo kumbe ile haikuwa post ya, haikuwa ni wewe ndo ambaye umemtania vile Sugu.
Sikuwa mimi. Hapana, sikuwa mimi. I can do, naweza nikafanya mimi, unajua mchakalamu. Naweza nikafanya, lakini yule aliandika hivyo sio mimi.
Okay. Na kuna picha tena ingine, sijui kama sasa ni wewe au sio wewe. Hii nadhani itakuwa wewe ambaye uliposti ukasema ilikuwa ni kwamba Wema Sepetu yuko na mwanao.
Embu.
Yeah? Na watu wakajua labda pale kulikuwa kuna mchongo wa video, umeenda kumpanga Wema kwa ajili ya kudiscuss video, atoke kwenye video na nini. Hiyo ilikuwa ni wewe na huo mchongo upo.
Wewe unaangalia account gani kwani wewe mbona tunaandikia?
Huo mchongo upo. Roma underscore Zimbabwe.
Sio mimi. Ni account yangu ni Roma underscore Zimbabwe. Ndio ilikuwa account yangu ya Instagram.
Yes. Yeah.
Ina watu kama 820,000 toka ipotee miezi iliyopita. Ilipokuwa hacked, tukaanza kuipambania kuirudisha. Lakini wakati napambania kuirudisha, nadhani wale wale hack sio ali deactivate, kwa ile user ikabaki free. Kwa hiyo kuna mtu akaja akaendelea kutumia ile Roma underscore Zimbabwe mpaka kesho kutwa. Na inanikost sana kwa sababu unajua tena mtandao wa kijamii ndio kila kitu. Kwa mimi niko Twitter, niko Facebook.
Oh yeah.
Twitter Roma underscore Mkatoliki, Facebook Roma Tongwe. Instagram ilikuwa Roma underscore Zimbabwe, account iko hacked. Inshallah mpaka pale tutakapojaribu kuweza kuirudisha. Hiyo story ya Wema tulikutana naye, nilikuwa naenda na Ivan Hayati kule. Yeye naye alienda pale kula lunch. Kwa hiyo kwenye 1 na 2 tukakutana naye tukawa tunapiga piga tu story. Sasa ndio hizo picha picha tu zikajaga. Lakini hamna chochote kilichokuwa kinaendelea.
Sio mchongo wa chupa wa video nini?
Sio mchongo wa chupa wa video. Hapana, haikuwa mchongo.
Oh yeah.
Kwa familia tu.
Oh yeah, ya kizazi sana. Umesema upo kwenye Twitter na kuna tweet hii ulitweet wewe ukasema kwamba kinachokupa utamu ndicho kitakachokupa uchungu.
Huyo mimi kabisa, Roma underscore Mkatoliki Twitter.
Hii ilikuwa ina maana gani?
Au kinachokupa utamu mwishoni kitakuja kitakupa na uchungu. Maana yake maisha yana pande mbili. Waswahili wanasema ukilia sana, ukicheka sana jiandae na kulia. Kwa hiyo unaweza ukafurahia leo hii, lakini baadaye kesho mpira ukaja ukabadilika. Kama vile tunavyosema tukiwa kwenye gwaride wa mwisho anaweza akaja akawa kwanza pale inaposikia kauli ya nyuma geuka. Kwa hiyo ni kwamba najaribu kuonyesha watu kwamba maisha yana pande zote mbili. Kinachokupa utamu leo ndicho hicho kitakachokuja kukupa na uchungu. Kuwa makini sana.
Kipi ambacho kiliwahi kukupa utamu kikaja kikakupa uchungu?
Kwa kweli ni vingi sana.
Vipi ambavyo unaweza ukashare?
Siwezi kushare. Na nilikuwa unaona maana nimemute hapo. Nilikuwa na vizumu kwamba naweza nikashare au nisishare. Lakini ni vingi tu. Haraka haraka usikie ukamsema wewe akili yako inaenda wapi? Kinachokupa utamu ndio hicho hicho kitakachokupa na uchungu. Yaani ka kitu fulani hivi.
Mimi nataka kusikia kutoka kwako. Mimi nataka kusikia kutoka kwako.
Wewe nini akili yako inaenda wapi haraka haraka?
Akili yangu inaenda kwenye Twitter ya Roma.
Wewe kitu gani kinaweza kukupa utamu sasa hivi lakini baadaye hicho hicho? Yaani kuna kakitu.
Ambacho kipi kiliwahi kutokea kwa Roma?
Kwa nini hawa wanacheka? Yaani kuna kakitu fulani.
Ambacho Roma aliwahi kukutana nacho kikampa utamu at first, lakini mwishoni kikaja kikamzingua.
Hamna hiyo hata wewe unajua unaweza kula hata kepe na pilipili pale unaona una enjoy lakini baadaye ile ikikupalia mchongo unageuka kuwa mchongomo.
Joh Makini alisema muziki una hela mwanzo unapoingia, hela nyingi zipo mwishoni huwezi kuzifikia.
Nataka nisemeje hapo?
Kinachokupa utamu mwanzo mwishoni kitakupa uchungu.
Yeah man, ndio iko hivyo.
Kipi ambacho unaweza ukashare at least kimoja? Sitaki tuende too personal though.
Hamna ambacho naweza nikashare. Nadhani viko personal sana. Hamna ambacho naweza nikashare.
Unajua kwa nini nakuuliza? Kwa sababu mpaka umeamua kuishare kwenye Twitter, inawezekana ni kitu ambacho tayari unaweza ukawa unataka kuinspire mashabiki au vijana wanaomwangalia Roma.
Kuna siku kuna promoter mmoja hivi Sumbawanga huko alitaka nikafanye show. Kwa hiyo tukakubaliana hela na akanipa hela. Show ilikuwa ni ya sikukuu Christmas. Kwa hiyo akanipa mpunga wote, na hilo zoezi linawakuta wasanii wengi sana. Yeye hakutaka mambo advance, yeye alimaliza bugana zima. Roma pamoja na watu wangu nikalitafuna ile bugana. Siku ya show inakaribia kufika, ile bugana limekata. Na natakiwa nitafute Sumbawanga. Na ile yani tulimalizana wote, wewe niambie na flight ticket kila kitu, akatuma hela yote. Sikukata tiketi mimi nikatafuna kila kitu. Tarehe ya show imefika, kesho ndo show. Sina 10 na natakiwa nitafute Sumbawanga. Kinachokupa utamu ndicho kinachokuja kukupa na uchungu. Kwa wakati natafuna bugana nilikuwa nakula utamu.
Sure.
Sasa uchungu ulikuja ile siku kwamba naendaje Sumbawanga sina 10 nimeshatafuna.
Show za Nigeri.
Shoza?
Ishakuwa
Akakupitia. Kwa hiyo kwa mfano kama huo.
promoter.
Sawa.
Wewe bwana kama kuna kitu chako unataka nikiseme alafu mimi sitaki kusema.
Ndio maana nikasema kipi ambacho unaweza kushare. We feel free tu.
Hicho si nimekishare, umekielewa sasa hapa.
Yeah.
Kwamba nilikula bugana ndio utamu wenyewe, uchungu nimeupata pale mwishoni.
Sawa. Nyanyua mwiba hivi kidogo juu. Nyanyua kidogo mwiba.
Huu mwiba bwana usimami ipasavyo naona.
Hapo kizazi sana.
Hapo kizazi. Kwa hiyo nirudie story au?
Kuna post, no, hapo tuko sawa. Kuna post tena nyingine.
Hapo.
Sasa ile ya mwanzo ya Sugu iliniambia sio yeye, inawezekana ni mtu tu mwingine.
Yeah man.
Lakini kuna picha nyingine huko na Bill Nass. Way back kidogo ikapostiwa tena kwenye Instagram, akasema huyu jamaa siwezi kupeana naye mkono huyo. Siwezi kushikana naye mkono Bill Nass. Ni wewe hiyo ilikuwa na yenyewe.
Sio mimi lakini hivyo unavyovisema ni vitu obvious naweza nikavifanya. Hata hiyo asugu labda kumzingua brother mheshimiwa. Sivuki mipaka lakini naweza nikafanya.
Yeah.
Ya Billnass kila saa kunawambiaga hivyo.
Kwamba huwezi kushikana naye mikono kwa nini?
Siamini katika mikono yake.
Oh yeah. Sawa. Roma, kwenye ngoma ya Now You Know, verse yako dakika ya 3 sekunde ya 20.
Kali sana hiyo.
Yeah?
Sasa itakuwaje?
Mwenyewe mwenye ngoma sijui dakika 3 niliongea nini. Sekunde 20 zetu mwana.
Ndio hichi ambacho naenda kukwambia sasa. Kuna sauti ya Matonya pale inasikika kwetu Tanzania. Alafu then wewe unarudi unasema kwamba mafande hawanaga peace, niko Kenya. Niko Tungi, nala mirungi na polisi. Hakuna peace kabisa. Wakati Kenya ulikuwa unajiachia.
Ya mwanangu, au mataifa yanapishana kwenye sheria zake, umenielewa vizuri. Nishakaaga na wanangu pia ambao wapo katika field hiyo. Mimi nikai kuambia, nikamwambia sijui, pengine kuna nchi sijafika, lakini kuna nchi nyingine nikifika naona kama watu wanakop vizuri hivi, umenielewa vizuri. Nishakwenda kwenda pata tatizo la kupoteza kitu. Kwa hiyo nikaenda polisi usiku nakumbuka kwa ajili ya kwenda kutoa ripoti. Sasa lakini unafika pale niko mbali tu getini, yani simameni hapo hapo. Yani kwa nini kama waliona tunakuja wengi, yani kuna afande mmoja akatoa kama kauli ambayo sio nzuri, hatuna silaha, hatuna chochote, tumeenda pale tuna matatizo. Lakini baadaye nilipokuja acha hiyo.
Yeah, niliona hiyo. Ile picha kama umeweka mguu hivi.
Baadaye nilipokuja kuizumu, yani sometimes mtu anafanya tu kwa sababu ni Roma, nikafika pale nataka nikuonyeshe kwamba mimi niko kwenye field yangu. Ukicheki mwana ni age mate tu. Yani mtu ambaye tunaweza tukatulia na hakika ana smartphone, smartphone ina nyimbo nyingi na katika nyimbo nyingi nyimbo yangu pia ipo. Yani ni shabiki, lakini kuna mtu anapendaga ile kuonyesha kwamba niko kwenye field yangu. Sasa mataifa mengine hata ukisikia stories zao vitu kama hivi pengine vitakuwa hamna. Mtu pengine ni afande askari fulani, afu anakuwa tu Mnyamwezi, akutana na Stamina barida tu mnapiga story vizuri, yani ile kizazi.
Kizazi.
So tulivyofanya media tour Nairobi tulikutana na situation kama hizi.
Mkama mnajiachia.
Umeendelea vizuri, yani unakaa tu unajiachia, unapiga story na mwana mna share, yani mnabadilishana mawazo, lakini mna respect.
Yeah.
Akija kwenye kazi yako anaheshimu, na ukienda kwake anakuwa anaheshimu. So najua mafande wengi niliwakera kwa sababu alinichanaga pia. Wewe bwana vipi, unaonaje kwamba hapa Bongo hamna amani au nini? Somehow sometimes kuna vitu kama hivyo.
Na nilikuwa nakuja hapo. Ilikuletea shida hiyo.
Ile kawaida kawaida. Unajua una drive katikati unakutana na traffic katika story. Alafu wewe unatuchanaga unajuaga zile. Nataka utoboe Mtwara hapo. Kwa hiyo unamalizana naye vizuri tu. Ile YPA.
Sawa. Lakini unasema huku hamna peace and stuff like that. At the same time wakati mko location mna shoot video, ulimwambia Papa Jones, Khaligraph Jones asivae track ya jeshi kwa sababu zako wewe mwenyewe. Yeah.
Ikabidi
Sikumwambia, unaona sasa tunapokuja hapo, tulifika kule, Khaligraph alikuwa na sare tatu za jeshi. Mbichi kabisa zile zenye, yani ukiona mwenyewe unatamani. Ukiona ile koti na ile trouser ilivyokaa, unajua kabisa hapa walete. You understand? Na akasema nataka shot moja tupige. Kila mtu akishapiga verse yake, Stamina apige, mimi na yeye tupige. Na nilivyojaribisha kwanza ilinipendeza sana. Na mwana akasema it's okay, yani huku tunachapa, nikamwambia kule kwetu Bongo kule 255 kama kuna kashida fulani kwenye hizi uniform, otherwise paka upate kibali.
Kizazi.
That night nilipiga sana simu huko. Bwana, hivi tukishutia Bongo, tukishutia Nairobi, afu nikavaa haya magwanda hivi maskani kule haiwezi kuleta tatizo. Alafu sio hizi unazochukua sijui ndichi ndichi zenyewe, yani nikwambia zenyewe mbichi, yani ukitazama unaona kabisa huyo hapa Roma anakupa saluti
Mbichi.
Na kule hizi tunakutana na mwana mtaani.
ukivaa. Lakini kule mwana anakuambia mbona rahisi? Yani mimi naivaa afu natembea barabarani, ndo mistari kama hiyo sasa unakuta inatokea hapo.
Mwana mtaani akapiga vizuri tu.
Kwa hiyo kwetu sisi Bongo kuna hizo sheria sheria paka uchukue kibali, lakini aliruhusu. Sema bora mimi nilikaza kaza hata nikazivaa vaa. Blaza hapo alikataa hata kujaribisha.
Sawa. Again Roma, kwenye ngoma yako mechi za ugenini na kuleta nyuma kidogo ya dakika ya kwanza sekunde ya 14 ulisema vaa Gucci, vaa Supra, ila show na kufunga super.
Ndio 2010.
Hauamini kwenye mavazi na kwenye kuperform. Mimi personally kwanza kabla hujajibu hii, na nilishawahi kutweet hiyo, wewe ni best performer kuwahi kutokea kwangu mimi.
I really appreciate brother.
Yeah.
Nashukuru sana.
So many times nasema hiyo ni best performer alive kuwahi kutokea kwenye, haimaanishi wengine hawaperform, no. Lakini kwangu mimi Roma namweka pale. Vaa Gucci, vaa Supra.
Sasa mbona ananuna?
Huyu ni kuna vipengele vyake huyu.
Sema lolote basi hata kwake.
Eh?
Best nini?
Si Huda alimwambia na sauti nzuri.
Wewe.
Haifai hata kuwa best hiyo.
Best husband mwana sikaoa.
Sema alimpataje? Sawa. Kwa hiyo wewe uamini kwenye mavazi and stuff like that.
Ah no, kipindi hicho hiyo ni 2010, 2011 kitu kama hicho. Sijui sasa hivi naona, lakini nadhani kipindi hicho compare ilikuwa kubwa sana. Unajua kuna zile competition fulani, afu hip hapo hapo, unajua kipindi hicho hapo unazungumzia Roma hapo Roma makaki madikizi tu yale. Mwanzo mwisho. Ushaona gale geto na dikizi la kaki, jeusi, jekundu ambalo ni pensi kama Mansuri. Unajua gari. Yaani una madikizi ya wiki nzima. Harakati fulani unajua vile. Kwa hiyo ukiona mtu ambaye anakuja katika muonekano huo, unacheka unanisikiliza.
Na kusikiliza.
Ukiona mtu anakuja katika muonekano huo obvious unaona
Yaani kwa kifupi nacheka ni kwamba mbona kakata ringi sana.
bonge la ringi. Ukiona mtu anakuja kwenye muonekano huo unamuona kama mtu fulani, brother man Bisho, utanieleza nini?
Kumbe ana tabia.
Umenielewa vizuri. Hatamaliza. Tuko Tongwe hapo, nakumbuka tuko Tongwe sawa, unaenda pale Roma umpige zako unakutana na mtu kama Kamikaze wakacha hapo ndo walete.
Sawa ehe.
Kwa wakacha vile walivyovaa vaa, unajua ma brother man. Kwa kuna zile nyimbo bwana mnaimba nini? Hapa hip hop tu ngumu. Sasa hiyo ngumu utakuta hiyo mentality watu wanakuwa wanaenda nayo kwamba kwenye mavazi, ndio maana sio kwenye michano na majigambo kwamba wewe vaa Gucci, vaa Supra, afu na kufunga Supra.
Wanaichukua.
Nimeweza nikaja na pants chini na sendo na nikakukalisha. Kipindi hicho sasa 2010 2011.
Kina nani walikimbia backstage?
Hilo swali niliwahi kuulizwa sana, umerudisha zamani sana. Ilikuwa ni wengi tu kwa sababu wamepaniki na kakake wakakimbia backstage. Au time hiyo iliambiwa nani Joe na Niki. Umeelewa vizuri, lakini kumbe kuna Professor J na Black Rhino, kuna Banana na Maunda, umeelewa vizuri. Makochali mwenyewe pia na wadogo zake sometimes anaibukaga kwenye show. Kwa hiyo ni watu wengi sana.
Oh yeah.
Kama toka kipindi hicho sikulijibu, naona tulibaki hivyo hivyo.
Unaogopa kwamba itakuletea shida au ni nini? Au ni kwa sababu labda watu unawaheshimu na sio kwamba ukisema utakuwa kama unawa disrespect?
No, hapana, ni mashairi tu ya majigambo. Unajua kwenye hip hop kuna vitu kama hivyo vya kujigamba. Kwa hiyo wakati mwingine si sahihi sana na pengine inaweza isivutie sana unapoiweka wazi. Chukua jiwe, rusha gizani.
Kizazi au sio?
Atakayelia ujue ndo limempata kuliko kusema ile jiwe na mlenga Omari, hapana.
Oh yeah. Yeah. Umemention hapa Makochali na ngoma yenu mpya imefanyika MJ's Record.
MJ Records, Makochali, Dax Chali.
Yeah. Sasa hivi Roma kufanya tena Tongwe ndo basi tena bado huko Tongwe au formation imebadilika? Mwanzo tulikuwa tunaona kwamba Tongwe ndo like let's say 100% itakuwa ni Tongwe Tongwe Tongwe. Nadhani ngoma ambayo iliwahi kuendaga nje ya Tongwe ilikuwa ni ile ambayo iliwahi kufanyaga na Bob Junior, something like that.
Yeah.
Ni hiyo tu, lakini katikati hapa vitu vimekuwa vinabadilika. Bado huko Tongwe.
Roma ni Tongwe na Tongwe damu. Yani ukisikia Tongwe ndo Roma mwenyewe na ukisikia Roma ndo Tongwe. Yani hatuwezi kutoka pale. Au kinachofanyika ni kwamba ni kwanza kuweka test tofauti, kwa sababu pia tumekuja na sura tofauti kama ya Rostam. Tongwe na nyimbo nyingi na albamu mbili pale na tuna rekodi kila siku na nyimbo na Jose Mtambo ambaye ametoa kurelease ngoma yake juzi kati, nadhani zinaweza zikafika.
I like that.
Pengine haba Stamina anakuwa naye karibu sana, ndio maana anashindwa kufanya vitu vya Tongwe. Au
I don't know.
Sasa mbona tuna ngoma Tongwe?
Tongwe kinachofanyika Omari ni kwamba namchukua producer kutoka sehemu nyingine namleta pale. Zimbabwe ni last release ya Tongwe. Lakini amefanya Bin Laden ambaye ndio yuko pale. Rider bado hayuko nchini, yuko Finland mwaka wa 10 sijui. Kwa hiyo tunaweza tukafanya Tongwe lakini namchukua Ambrose Dunga njoo kafanye pale Tongwe. Kwa hiyo Dunga anakuja na Ambrose wake lakini anatumia saini za pale na nyimbo nyingi sana tumezifanyia pale.
Parapanda na nyinyi hivyo hivyo.
Parapanda imefanyika kwa Makochali, ilikuwa ni project ya Makochali. Kati ya producer ambao hatujai kufanya nao kazi kabisa. Kwa hiyo tulimpiki yeye.
Yeah.
Kwa hiyo tukampa Parapanda, Mako pamoja na Daxo akaifanya. Lakini Tongwe mpaka kesho kutwa na ngoma zipo pale. Nadhani baada ya hii Parapanda watu wanataka sana kumsikia Roma kama Roma verse 3 peke yake anyoshe.
Yeah.
Watu wanataka kumsikia Stamina kama Stamina verse 3 mpaka yeye mwenyewe anyoshe. Nadhani ndio kitu ambacho tuna kitarget sasa hivi baada ya Parapanda.
Ndo kinakuja.
Kitu kama hicho. Nategemea sasa kama Stamina ataniganda sana au atanipa space.
I like that. I don't know. Kumekuwa na hiyo kama A na B au ushindani wa Stamina na Roma. Huyu akivaa jezi ya Zari, huyu atavaa jezi ya Wema. Huyu Nyerere, huyu Kingunge. Sijui next itakuwa ni Alikiba, sijui ni Diamond, I don't know.
Hiyo ndo theme ya Rostam. Rostam maana yake ni wapinzani wa jadi. Na tulikuja kuligundua hilo kwa sababu hata kwenye maisha yetu ya kawaida, yani out of mic, out of camera. Babu, ligi yetu noma.
Hatari.
8 usiku hadi 8 mchana.
Amui mtu hiyo.
Yani mimi naweza nikasema Omari amevaa miwani. Huyu anajua kwa nini sio kavaa miwani, lakini akasema hajavaa miwani. Na hilo likakesha hilo. Kwa hiyo nadhani imekuja paka tukaleta kwenye mziki. Ndio maana pale binti mzuri Maua Sama yuko pale, tunamgombania kwa kujibishana, kujinadi, kujigamba kwamba nani anaweza akamuoa mtoto. Ndio maana hivi ama vile tunabishana. Huyu anasema hivi, huyu anasema usikute idea kama ile ilitokea tu kwamba tuko zetu Chalinze. Mimi naambia hivi baba, yeye ananiambia tunyoshe Morogoro kule. Kwa hiyo idea inatoka nje afu tunakuja kuileta kwenye mziki. Kwa hiyo theme yetu kubwa sisi hapa ni kuweza kujibishana. Huyu akitaka hiki, mimi nataka hiki.
Sawa, kama hivyo ama vile inawezekana idea ilitoka maeneo ya Chalinze, huyu anasema hivyo, huyu anasema vile. Idea ya Parapanda ilitoka vipi?
Sasa mimi najibu au mimi?
I don't know.
Endelea.
Naongea sana. Chapa. Chapa.
Anyway, ni hivi. Miongoni mwa vitu ambavyo sisi tunavipenda katika maisha yetu ya muziki, Rostam kama Rostam ni utofauti. Sisi tunapenda sana uniqueness, tunapenda sana. Unajua sisi tuna ngoma nyingi, tungeweza kuachia ngoma yoyote ile, sababu zipo nyingi, yani tuna ngoma za kila aina. Lakini tunachokitaka sisi kwa ukimya tuliokaa, ngoma yetu si ya mwisho tumerelease moko mwezi wa 10.
November. November.
Tumerelease mwezi wa 11. Kwa hiyo kwa ukimya ambao tupo tukasema tunahitaji kupata kitu cha tofauti kabisa. Yaani leo hii tukitoa nyimbo basi isifanane na mtu yoyote wala hiyo idea haijawahi kusikika.
Oh yeah.
Tukaumiza kichwa ndio ikaja. Unajua upataji wa hizi idea bwana pia ni Mungu pia anasaidia, ni talent pia. Kwa sababu sio kila mtu anazo. Kwa ni talent, Mungu akasaidia tukapata idea kama hii, tukasema sasa nao tunashughulikia hichi. Kwa ukimya wetu, kwa sababu idea ni kubwa, hatukutaka kurupuka, tukaweza kuja na nyimbo yote tu, au tungeweza kuwa tunatoa nyimbo kila mwezi vizuri tu.
Oh yeah.
Lakini kwa sababu ya ukubwa wa nyimbo na ukubwa wa idea tulitaka tutulize kichwa vizuri na tuweze kuandika kitu kikubwa.
Sawa, umeniambia kwamba mna nyimbo nyingi sana.
Yeah.
Tutegemee baadaye Rostam kuja na album ya pamoja. Nadhani AY na FA walishawahi kufanya hivyo.
Hii ya pili sasa. Tumesha rekodi albamu mbili mpaka sasa hivi. Albamu za yani mimi na Roma tukizihesabu nyimbo tunapata albamu mbili. Achana na zile solos zetu ambazo huyu ana masolo yake hapo kibao studio na mimi zipo kibao studio.
Oh yeah.
Yeah.
Ya kizazi sana. Kwenye chorus nasikia sauti fulani hivi tofauti. Ni nani?
Atan, anaitwa Atan.
Oh, I know this guy.
Yeah.
Alikuja hapa mbaya sana huyu jamaa.
Yeah.
Roma sijui kamuokotea wapi huyu.
Huyu mimi nilikutana naye for the first time kupitia Mo Music. Yeah, tulienda studio kurekodi Zimbabwe mwaka jana wakati natoka, sawa. Kuna kitu nikawa nakitaka. Kuna sauti kama rapper siwezi kuimba unajua, lakini nikawa najaribu kumwimbia Mo Music kwamba nataka kitu cha hivi, akamwambia babu dakika 0 limeisha.
Yeah.
Ndo akaja kuniintroduce kwa Atan ambayo yeye ndo alifanya ile chorus ya Zimbabwe.
Yeah. I know that.
Na this time around nadhani ndo tuko naye hapa. Hivi kwa nini naongea sana Atan? Ongea na Omari.
Hata nilishaongea naye kwenye story ya Zimbabwe, so tuje kwenye Parapanda. This time jamaa amekutumia tena. Ilikuwaje mpaka ukaja kwenye Parapanda na ikatoka chorus kama hiyo?
Nakumbuka kuna siku ilikuwa jioni, Brother Roma alinipigia akaniambia, bwana, baadaye tuna session na kuomba uwepo kwa Makochali. Akanielekeza, nikaenda, akanielekeza kitu cha kufanya, nikatisha.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Stamina.
Yeah.
Hii ngoma mpaka imetoka kuna process zozote zile imepitia?
Hilo swali ni bora hata usingeniuliza. Yaani yes bwana manager.
Gonga ngoma.
Bwana.
Bwana Roma labda anaweza kawa anaongea sana na majua mambo mengi.
Yaani purukushani mpaka hapo muona tumesema imeenda. Ujue kuna purukushani nyingi sana.
Ndio nataka nielewe. Yaani kuna process gani zimepita mpaka ngoma imetoka
Kuna vitu vingine sio vizuri kuviweka ndani ya mic.
ambavyo vinastahili kwenda hewani.
Ambao vinastahili ndani ya mic ni kwamba unajua hizi idea zinavyokuaga, eh? Sometimes kuna ukakasi, sometimes kuna hivi, na tunafanya game. Sisi hatufanyi game ya kukomoa mtu wala kufanyaje. Sisi tunataka mtu akisikia nyimbo aseme, ah, si hawa jamaa bunifu hawa.
Yeah.
Ai bwana, mimi nimependa ubunifu. Tunapenda hivyo kwa sababu sisi wenyewe pia tupo kwa ajili ya kuishi kwa amani, yani kwa ajili ya vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna process zimepita, haijatoka kiolela holela kama hivyo.
Lakini imekuwa approved ngoma iende.
Yeah, ndio maana nakwambia usifike sana kwa sababu kuna vitu vingine viko under carpet sana.
Lakini inawezekana pia ikawa imeeditiwa sana kwenye kurekodi, si ndio? Yaani mmerudi sana studio kubadili baadhi ya vitu, sio?
Hatujarudi sana. Hatujarudi sana.
Sawa, fanya kama una bless ngoma Stamina tuisikilize, then tutakuja ku sign out.
Okay. Ngoma mpya ya Rostam inaitwa Parapanda. Imefanyika pale MJ Record kwa Makuchali pamoja na Daxo. Kwenye chorus kasikika Atan ndo alofanya chorus as Rostam na timu nzima Baba Zimoko we
Boys and girls, ladies and gentlemen, kutoka kwa Stamina na Roma wanaitwa Rostam, wako na Atan. Yeah. Atan ameshinda sana kwenye hii ngoma.
sana sana.
Vitu vingine inabidi ni reserve. I have to reserve my comment on this one, eh? Roma, umesema kwamba akaunti yako sio yenyewe. Kuna watu wanatumia hii ya Roma_Zimbabwe, achana zile zingine nyingi sana. Lakini akaunti hiyo hiyo ndio ina cover ya ngoma yenu mpya. Akaunti hiyo ndio ambayo Country Boy na Stamina ana comment sana na ana like sana.
Yaani inaitwaje?
Cheza na mwiba kidogo.
Haya, poa. Inaitwaje account?
Roma underscore Zimbabwe.
Zimbabwe. Nadhani mtu ambaye anaona tu picture. Ndio kama nilivyokuambia, anajua Roma unaenda Mtwara, you understand me. Anaona tangazo labda limewekwa, wewe umeweka tangazo, Roma anakuwa kwenye show hii Mtwara, naye anachukua, anapandisha. Lakini mimi ya kwangu.
Ambayo Stamina ana like. Stamina, wewe unaijua akaunti gani ya Roma?
Sasa hivi mwana ana account. Yeah, ana account.
Ile unaopeta pita kulike kule na nini?
Na mimi napita na like mwana kwa sababu si
Alafu hizo kulike, unajua ile smartphone inataka vidole, uongo. Yaani kuna mtu lazima tu yani double tap.
kwa sababu pia yani nikiona kitu kizuri ka post ambacho ni productive na like.
Kizazi.
Kizuri ni kwamba labda pengine azingui, hajawahi kuleta matatizo though.
Sawa. Hii ngoma ina chupa tayari?
La hasha.
Sawa. Roma, faster faster. Nancy siku moja kwenye akaunti yake ya Instagram, hii na nyota niambie sio yake, aliposti picha quote ya moja kati ya rapper ambaye mimi personally namkubali sana, Pac, na akasema, ilikuwa na quote inasema, "The most expensive thing in the world is trust. It can take years to earn and just a matter of second to lose." Ulimzingua nini?
Alimaanisha nini?
Sekunde zimebaki chache sana. Umeshanielewa, we msomi wa chuo.
Na sina kasoma soma yule.
Hapo obvious.
Yaani uaminifu unaweza ukachukua muda mrefu sana kwa mtu kumwamini, lakini sekunde chache tu unaweza kupotea, mtu akapoteza uaminifu.
Unaweza kupoteza kila kitu. Mwana alichelewa kurudi home. Nimeachana na Moko saa 9, medondoka maskani saa 10. Kwa hiyo asubuhi ikabidi aamshe na hiyo. Yaani itakuwa hamna kingine.
Kizazi sana. Kizazi sana.
Sana.
Shout out to DJ D Slash on 1 and 2s, Army Girl, Alan Donald the producer and everybody kwa kusikiliza, na asante pia wewe kusikiliza kuanzia time ile mpaka time hii hapa. Mimi ni the MVP, Half Man of Amazing Lil Ommy.
The playlist.